Ifungue malango yake, mwenye enzi atawale. Haleluya. Na wewe ufungue mlango wa roho yako, mwenye enzi atawale. Haleluya. Maandiko yanasema katika Numbers 23:23, hakika hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Haleluya. Hakuna kuhangaika, hakuna kung'ang'ana. Naamini Bwana kwa hizi siku ambazo tutakuwa mahali hapa, neema ya Bwana itakuwa tele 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 tele. Na kwa maana tumepewa ruhusa na madhabahu ya Bwana, naamini Mungu atatembelea kila mmoja. Mwambie mwenzako sio wa kupitwa, sio wa kupitwa. Kuanzia sasa sio wa kupitwa. Ng'ang'ania baraka. Ng'ang'ania kuonekana na Bwana. Jitokelezee kama yule mwanamke aliyetokwa na damu. Akasema sitamwendea Yesu kama wamama wengine. Mimi najiandaa nikutane na Yesu peke yangu. Haleluya. Usikutane na Yesu kama wale watu wengine. Jiandae kukutana na Yesu kama wewe mwenyewe, kama kijana mwenyewe, kama mzee mwenyewe. Ujiandae ukutane na Bwana. Na hakika hapa patakuwa makutano ya Mungu. Kuanzia sasa Bwana hapa ataweka alama yake na atatembea na walio tayari kupokea. Walio tayari kupokea mwana wa kondoo, Yesu yuko hapa. Mimi najua kuna mtu amesema leo Bwana ninatoka na nataka nikutane na wewe. Na mimi nakuhakikishia kwamba Bwana atakutana na wewe kwa muda chache na kuja. Neema ya Bwana itatembea. Halo. Naomba usimame ili niweze kualika uwepo wa Bwana. Naomba kama unaweza inua mkono wako zaidi ya kichwa chako, utainua tu dakika moja. Ukiwa umeinamisha kichwa chako enda solemu katika njia ya ujasiri na katika njia ya hofu ya kutetemeka mbele za Bwana. Nitaimba dakika chache uwepo wa Bwana ufike, alafu mtumishi wa Bwana atakuwa amefika. Shalaka talamaya baba. Maombi yangu afike kwako, moyo uliobondeka utadhara, kiu yangu haja yangu ifanane na.
Nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinya, unifinyange, unifinyange Yesu, unifinyange. Inua tu mikono yako mwambie Yesu, nifinyange, unifinyange, unifinyange, unifinyange. Kwa dakika moja mtukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya wakati na muda huu ambaye Bwana amekupatia neema ya kuwepo katika uwepo wake. Bwana, tunakutukuza usiku wa leo. Asante kwa neema ya kipekee ambaye Bwana umeachilia katika maisha yetu. We cannot just take this opportunity for granted. It has taken your mighty hand. Kwamba Bwana tuko madhabahuni pako jioni ya siku ya leo tukitarajia mema na makuu kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema hauwezi kukusanya watu wako bure. Lazima Bwana uko na makusudi na watu wako. Lazima uko na neno uliloliandaa kwa sababu ya mioyo ya watu hawa. Lazima uko na neno ambalo umeliandaa kwa sababu ya mji wa Kimana. Lazima kuna neno ambalo Bwana umeliandaa kwa sababu ya maisha ya mtu katika mkesha wa siku ya leo, katika jina la Yesu. Bwana wa milele, tazama watu vile walivyotulia, vile walivyokusanyika mlimani pako jioni ya leo, wamekuja na mioyo iliyokuwa na matarajio ya kama Bwana ulivyowaandaa na ulivyowakusanya jioni ya leo. Naomba unyooshe mkono wako wenye uwezo na ukaachilie Bwana jawabu ya mahitaji yao, ukaachilie Bwana jawabu ya mahitaji yao katika jina la Yesu. Tukikamata anga na waliokalia anga ya mji wa Kimana, tukiwashusha chini ya nyayo zetu usiku wa leo katika jina la Yesu, tukiamrisha mbingu kufunguka na uwepo wa Bwana kutawala na neema ya Mungu kuchukua usukani katika jina la Yesu. We give you the glory. Asante Yesu kwa usiku wa leo, maana najua Bwana hatutaondoka vile tulivyokuja. Lazima Bwana utatenda neno jipya katika maisha yetu. Ni neema ya Mkombozi, ni neema siku za mbele, ni neema ya Mkombozi, ni neema Asante kwa neema ambayo umenipa. Ni wengi walitamani kuwepo kwa kesha ya leo, lakini kwa neema yako umenifikisha. Ni neema tu yako Mkombozi umeniwezesha kuwepo hapa leo. Inua tu mikono yako yote miwili juu, mwambie Bwana asante kwa kukupa neema ya kufika mkesha wa leo. Bwana, tunakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako. Na iwapo uko katikatini mwetu usiku wa leo na unasema ni neema ya Bwana imekufikisha hapa, nyanyua mikono yako yote miwili juu kwa furaha, alafu mshangilie Yesu kwa makofi na shangwe na vigelegele. Inua sauti yako, mshangilie Yesu kwa makofi na shangwe na vigelegele. Amen, amen. Karibu kiti katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wakazi wa mji huu wa Kimana, Bwana asifiwe. Washirika wa New Beginning, Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa kutoka Restoration, Bwana asifiwe.
Amen.
Wageni waalikwa, Bwana asifiwe. Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Asubuhi ya leo ninamshukuru Bwana kwa sababu ya neema na kibali ambayo Mungu amenipea kusimama madhabahuni pake siku ya leo. Nina heshima kubwa kwa sababu ya baba wa madhabahu hii, hata kama pia hayupo, lakini uwepo wake upo na pamoja nasi, na ndio maana ameturuhusu kuwa hapa. Kwa hivyo tunatambua uwepo wake mahali hapa kwa kuturuhusu kusimama hapa madhabahuni kuleta neno la Bwana. Nina heshima nyingine kubwa kwa sababu pia ya wana Restoration na wachungaji watumishi wa Mungu niliojuana na wao leo, kama mtumishi wa Mungu Wycliffe na wengine, yule ambaye alihubiri neno alinitambua na mimi sijawahi patana na yeye. Asante ndugu rafiki yangu mtumishi wa Mungu Samuel na wenyeji. Nimeona chairlady, nimeona mama wa kanisa, wanarika. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina heshima kubwa kwa sababu ya rafiki yangu Joshua. Nimefika hapa kwa sababu ya mwaliko wake pia. Mimi ni mmoja wa Restoration. Sisi ndio tulikuwaga strongholds wa Restoration from the beginning, na Bwana ametusaidia. Nilikuwa naona Willy leo akiimba na ninamfuatilia kwa YouTube na ninamfuatilia kwa TikTok. Vile Mungu amemuinua huyu jamaa kutoka internet. Alafu ninakumbuka miaka mingine tukifanya mikutano za vijana nikiwa chairman wao, akiimba wimbo nyingine ilikuwa inaleta huzuni sana kanisani. Alikuwa anaimba wimbo inasema, alikuwa anamulilia Mungu na Mungu alisikia maombi. Hebu mpigieni huyu Mungu wetu makofi mazuri. Mungu alisikia maombi ya Willy. Bwana asifiwe. Mungu alisikia maombi ya William. Na ndio maana William, Mungu anaendelea kukutetea na kukupigania. Najaribu kukumbuka hiyo wimbo ambaye alikuwa anaimba sana, maana alikuwa anamwambia Mungu, naomba Bwana unisaidie hata mimi nivuke na nipate kukutumikia. Nikikumbuka hiyo wimbo nawakumbusha tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na furaha kwa sababu tumekutanika leo tukiwa tumeinuliwa na Bwana na ametupatia kutumika. Amen. Joshua kuwa mchungaji, William hakuwa hata na wimbo hata mmoja, hata hakuna mahali alikuwa anaweza alikwa aimbe. Lakini Bwana amempatia neema, sasa hivi ni mwimbaji wa kimataifa. Naomba tumpige Yesu makofi mazuri sana. Kwa sababu labda ya watu wangapi ambaye labda wameshawahi kutana nami wananijua. Asante. Mimi ni mgeni kabisa, naitwa mchungaji Joshua Noah, Joshua Noah. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimetoka tu hapa Sineti. Hapo ndio nyumbani, hapo ndio nimezaliwa, hapo ndio nimelelewa. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Africa Inland Church Kenya, natumika na makanisa ya AIC chini ya Reverend Samuel Ngonina. Reverend Samuel Ngonina ndio kasisi wangu, na mimi ninachunga kanisa la AIC sehemu inaitwa Kalesirwa, kilomita 4 kutoka Sineti. Hapo ndipo ninamtumikia Mungu. Amen. Na nimekuja na kijana mwanarika na rafiki yangu ambaye ndiye amenibeba, ndio driver wangu. Naomba simame tu wasalimie, ako katikati ya mkutano. Ako wapi? Huyo ni mtumishi wa Mungu, rafiki yangu sana. Naomba tumpigie makofi mazuri. Amen. Ndiye ameandamana nami hapa Na kanisa pia wanajua niko hapa ambalo nalihudumia. Leo tunakuanga na mkutano kanisani, na mimi nikaomba nikuje. Kulikuwa na mkutano mkubwa sana wa muungano wa wachungaji wa mji wetu wa Sineti. Nimetoka tu, nimeingia tu revival sasa, ile mhubiri amepanda kwa jukwaa na mimi nikashuka kukuja. Na Reverend wangu Samuel Ngonina amenituma salamu, naomba mpokee salamu zake sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini kingine unataka kunihusu? Kabla sijasema neno la Bwana, nini kingine unaulizia unataka kujua kunihusu? Nikuambie ndio maswali itoke, ndio neno nipate kuingia ndani yako. Nini kingine? Oh, asante. Mimi nilikuwa nimesahau hiyo. Mimi nimeoa, niko na mke mmoja nimeoa, nimebarikiwa, niko na mke wa kike. Mke wa kike. Amen. Unajua siku hizi dunia imeharibika. Siku hizi lazima uongee na useme msimamo. Mungu amenibariki na mke mmoja wa kike na watoto kadhaa, na sijafunga bado, tunaendelea. Sijafunga. Mungu amenibariki. First born wangu ako grade 8. Kwa hivyo mimi ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana ambaye kwa muda mfupi tu wataanza kuja kuposa kuleta mahari kwangu nyumbani kwa muda mfupi tu kidogo, na Bwana amenisaidia, wasichana wawili, kijana mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi labda mjaniona kwa restoration, mimi ninasoma, niko shule, ninasoma theology, nasoma Narok na nafanya na Scott Christian University, nafanya degree yangu ya theology. Tarehe 22 mwezi wa 11 nitakuwa na graduation, na namwamini Mungu kwamba atatusaidia. Bwana asifiwe. That's the reason why most of the time sionekani, kwa sababu niko shuleni. Amen. Lakini Yesu ni mwema. Nataka tufungue kwa twende sasa kwa neno la Bwana. Nimesema yangu, nataka tuseme ya ufalme wa Mungu sasa. Tufungue kitabu cha Isaya mlango 49, tutaanza mstari wa 14, tutasoma mistari mitatu. Leo nataka kuleta neno la Bwana ambalo Mungu ameliweka kwa moyo wangu, ambaye nimekuwa nikitafakari sana katika maisha yangu kwa muda wa miezi miwili. Na leo Bwana amenipa neema ya kulisema hilo neno kwenye haya madhabahu ya New Beginning. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema kila wakati kwamba hawezi kukusanya watu wake bure. Kila wakati watu wanapokutanika kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anapokuwa kati ya watu, Mungu anatimiza neno lake na makusudi yake katikati ya watu. Praise the name of the Lord. Na hata usiku wa leo, wewe ambao umeacha vitu vyako na kitanda chako cha dhamana na boma yako ambayo ni muhimu na kuja katika nyumba ya Bwana, I'm very sure ya kwamba hautatoka vile ulivyokuja, lakini lazima Bwana atatenda neno jipya kwa maisha yako. Na yule Mungu ambaye amewapatia wanarika wa kanisa hili na viongozi kupata ufunuo wa mkesha wa leo, alikuwa na sababu ya kuandaa mkutano huu ili wewe upate kubarikiwa, na ili neno la Bwana liweze kukufikia na kujenga maisha yako na kukurejeshea matumaini katika jina la Yesu. Nilishangaa mama mmoja ambaye alikuwa amesimama kutoa ushuhuda, kwa sababu alihubiri neno ambalo Mungu aliweka kwa moyo wangu, nikajua exactly the Spirit is connected. Amen. The Spirit is connected. Akizungumzia Dorcas. Amen. Lakini mimi leo nataka kuzungumzia kitu inaitwa to be remembered by God, kukumbukwa na Mungu. Amen. Kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa na Mungu. Naomba tusome kitabu cha Isaya mlango 49, tuanze mstari wake wa 14. Alafu Bwana atatubariki. Bwana atatubariki. Kitabu cha Isaya mlango wake wa 49 mstari wa 14, tutasoma hadi mstari wa 16, alafu Bwana atatubariki. Na rafiki yangu usininyonge, kesho bado ninataka kuhubiri. Hivyo usininyonge. Ndio Sunday nikuje nihubiri crusade nikiwa na sauti. Amen.
Tumpigie rafiki yangu makofi mazuri, anafanya kazi nzuri. Kitabu cha Isaya mlango 49 na mstari wa 14, tutasoma hadi mstari wa 16. Kama umefika hapo, naomba unisaidie kusoma, alafu Mungu atatubariki. Isaya 49 verse 14 to 16. Amen.
Isaiah 49:14. Bali Sayuni alisema,
Bali Sayuni alisema,
Yehova ameniacha,
Jehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Bwana amenisahau. 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
hata asimhurumie Bwana mwana wa tumbo lake?
Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake.
Naam, hawa waweza kusahau,
Naam, naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
lakini mimi sitakusahau. 16.
Ndio,
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu,
mimi nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu,
kuta zako ziko mbele zangu daima.
kuta zako ziko mbele zangu daima. Naomba tumpigie Yesu makofi mazuri. Alafu sasa inua sauti ya microphone vizuri. Naomba tumpigie tena Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninajaribu kutafakari maneno haya ambaye ilikuwa inazungumzwa na wana wa Israeli, na Biblia inasema na wakaanza kuwa na manunguniko kwa vinywa vyao, na wakaanza kusema, je, Sayuni, sisi Sayuni tumesahauliwa na Mungu. Hawa watu walikuwa katika hali ya mateso, kwa sababu wakati wana wa Israeli walipoenenda kinyume na mapenzi ya Bwana, waliachiliwa waende into captivity, wakaachiliwa wapelekwe mateka. Na Biblia inasema na wakiwa katika hali ya mateka, wakawa wanateseka na wakawa wanapitia hali ya maonevu na hali ngumu katika maisha yao. Na ndio maana unapata kwenye mstari wa 14 wanasema, je, Jehova Mungu, Mungu wa Yakobo ametusahau? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata nabii Isaya kuambia maneno haya ya kwamba je, mwanamke aliyejaliwa na mtoto anaweza kumsahau mtoto wake aliyemnyonya? Na Biblia inasema ndiyo, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake. Lakini Biblia inatupatia neno la matumaini kwenye mstari wa 15, anasema lakini mimi sitawasahau ninyi. Na akasema kwenye mstari wa 16, mimi nimekuchora wewe katika vitanga vya mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa nikitafakari ujumbe huu, nikajua ya kwamba kuna wakati ambaye mwanadamu anatamani kukumbukwa, lakini kwa sababu yeye hajapata mtu wa kumkumbuka, anaendelea kupitia kwenye hali ngumu ya maisha. Kuna watu ambao wanapitia kwenye majira ya ugumu wa maisha na hali ya kung'ang'ana katika maisha yao. Wako na biashara lakini biashara haiendi. Wako na ndoa lakini ndoa haisongi. Wanataka amani lakini amani haipatikani. Wamekuwa katika hali ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapitia, walikuwa wanaiendea, maana hawakuwa na mtu wa kuwakumbuka. Walitamani watu wa karibu waweze kuwakaribia, lakini hata hao watu hawakuwa karibu na wao. Na ndio maana ilifika mahali ambapo walianza kunung'unika na wakaanza kuwa na maswali katika mioyo yao, kwa sababu wanataka kutendewa, kwa sababu wanataka kuondolewa na kusaidiwa kwenye ile hali waliokuwa wanapitia, lakini hapana mtu wa kuweza kuwasaidia. Na Biblia inasema hata Mungu akatuma neno kupitia nabii Isaya, akawaambia ya kwamba hata kama ninyi wanadamu mnaweza kunyonyesha watoto wenu na kisha baada ya kuwanyonyesha na kuwasahau, lakini mimi Mungu nimewachora katika vitanga vya mikono yangu, hivyo basi sitawasahau. Leo nimekuja na ujumbe wa kinabii kwenye haya madhabahu. Leo nikuje nikukumbushe ya kwamba hata kama wanadamu wamekusahau, unaomba usikate matumaini, kwa sababu kuna Mungu wa majeshi ambaye anasema hajakusahau. Ameandika majina yako yote katika vitanga vya mikono yako. Naomba upigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. When the presence of the Lord is with you, that is definitely means you are in the remembrance, you are in the records of God. Kwa hiyo hata kama wanadamu wamekusahau, yule Mungu ambaye amekuumba anakujua, anaelewa destiny yako, anaelewa changamoto unayopitia, anaelewa magumu unayopitia, anaelewa majonzi uliyolia kwa miaka mingi. Ndio maana Biblia inasema mimi sijawasahau. Yamkini mtu ambaye mmezaliwa pamoja anaweza kukusahau, lakini yule Mungu ambaye unamtumikia usiku kucha, yeye hawezi kukusahau. Naomba upigie Yesu makofi mazuri kama uko katika mkutano usiku wa leo, katika jina la Yesu. Naomba niseme ya kwamba Mungu hawezi kukusahau. Hiyo ndio hakikisho ya neno ambalo nimeleta hapa. Hilo ndilo hakikisho la imani niliyo naye siku ya leo. Hata kama wanadamu watatusahau, lakini Mungu hawezi kutusahau. Hata kama tutachelewa kubarikiwa, lakini kuna majira ya Mungu ambayo inaitwa the appointed time of God, ambayo inaachiliwa kwa maisha yetu. Na the appointed time of God ikifika, tutakuwa tumekumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna majira na nyakati ambayo tunapitia mpaka tunatafuta waliokuwa marafiki, mpaka tunawatafuta wale ambao tulikuwa tunawategemea na tulikuwa tunawajivunia, lakini definitely hao watu wameshatuchoka, hao watu wameshakaa mbali na sisi. Lakini japokuwa hao watu watatuacha, hao watu watatusahau, hao watu watafuta majina yetu kwenye vitabu vyao vya ukumbusho, lakini naomba niseme, Mungu ambaye anajua hatima yako na Mungu ambaye ako na hati na mipango mema kwa ajili ya maisha yako, yeye hawezi kukusahau, hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, mwambie mwenzako, Mungu hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hii neno kukumbukwa inamaanisha kukaa katika mipango na malengo ya Mungu. Amen. Kukaa katika mipango na mipango ya Mungu kwenye mawazo yake. Ndio maana akamwambia Yeremia, wana wa Israeli katika Yuda walikata matumaini na walipoteza matumaini na wakakata tamaa. Na ndio maana Yeremia akawaambia taifa la Yuda, akawaambia maneno haya ya kwamba mimi Mungu ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Anasema ni mawazo mema, wala sio mawazo mabaya, mawazo ya kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana asifiwe. Hawa watu walikuwa wamefika mwisho na wakakata tamaa na wakawa wanasahau yule Mungu ambaye amesema sisi ni taifa lake, sisi ni aliwaahidi akawaambia, mimi nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa wanangu. Lakini hapa wana wa Israeli walifika mwisho, wakakata tamaa na wakapoteza matumaini ya kumngojea Mungu tena. Na ndio nabii Yeremia akatuma ujumbe kwa taifa la Yuda, akawaambia Mungu anasema maneno haya kwenu, ya kwamba anajua mawazo na mipango aliyonaye kwenu ni mema, sio maovu kama vile wanadamu wanavyowapangia mipango miovu. Sio mipango ya
Kukatisha watu matumaini wala mipango ya kuwakatisha tamaa. Akamwambia yale mipango aliyo nayo Mungu kwenye maisha yako ni mipango yaliyo mema. Akawapatia hakikisho, akamwambia hizi mipango niliyo nayo Mungu kwa sababu yenu ni mipango ya kuwapa ninyi matumaini wakati mkiwa mmefika mwisho. Wakati mtakapokuwa mmekata tamaa, hapo ndipo mimi Mungu nitatokea na kujidhihirisha kati yenu na kuonyesha ukuu wangu ndani yenu na kuonyesha upendo nilio nao kati yenu. Akawaambia, ninayajua mawazo ninayowawazia ni mema. Hebu mwambie mwenzako, Mungu ananiwazia mema. Naomba upigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Isaya anasemaje? Mipango ya Mungu sio kama mipango yenu. Mawazo ya Mungu sio kama yenu, njia za Mungu sio kama njia zenu. Amen. Wakati wewe ulipofika mwisho katika maisha yako, hapo ndipo Mungu anaanzia. Wakati wewe unaposema sina wa kunisaidia, hapo ndipo Mungu anatokeleza, anakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema na watu wanaweza kuzaa watoto na kuwanyonyesha, lakini kisha baadaye hawasahau wale watoto. Lakini mimi Mungu, hata kama ni nini kitakachotokea, sitawasahau. Hata kama mtafika wapi, sitawasahau. Anawahakikishia, anawaambia, nimewachora kwenye vitanga vya mikono yangu. Maana yake Mungu anajua hatima yako, Mungu anajua kesho yako, Mungu anajua yale yatakayokutendekea kwa miaka 1000 zitakazokuja. Naomba upigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa hiyo usichoke kumtafuta Bwana, kwa hiyo usichoke kukesha, kwa hiyo usichoke kumtolea Bwana dhabihu, kwa hiyo usichoke kumtumikia, kwa sababu Bwana ana mawazo mema na mipango mizuri kwa sababu ya maisha yako. Ako na mipango mema kwa sababu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kama Mungu angelitusahau, angemtoa mwanawe Yesu akufe msalabani kwa sababu yako. Lakini kwa sababu Mungu ametuchora katika vitanga vya mikono yetu, alipoona tunateseka, alipoona tunaumia kwa ajili ya dhambi, akamtoa mwanawe wa pekee Yesu atufie msalabani. Akasema kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio purpose na mipango ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu awaye yote. Yeye atakaye mtazama msalaba wa Yesu anasema anapata wokovu. Amen. Anapata nini? Pata wokovu. Naomba mpige Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Tumekuja kusema Mungu akumbuke mtu usiku wa leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nasoma kitabu cha Genesis chapter 30 verse 22 na hadi 23. Na Biblia inasema na Mungu akamkumbuka mwanamke mmoja aliyepoteza matumaini aliyekuwa anaitwa Raheli. Raheli alipitia kwenye hali ngumu ya utasa, hali ya mateso, hali ya maonevu, lakini Biblia inasema hakupoteza matumaini, hakupoteza focus, hakuchoka kumtafuta Bwana. Na Biblia inasema na wakati wa Mungu, at the appointed time of God ilipofika, na Mungu akamkumbuka Raheli, akampanguza machozi aliyolia kwa miaka mingi, akamwondolea aibu ambayo ilikuwa inamwandama kila wakati. Wakati Mungu anapokukumbuka, anakupanguza machozi uliolia kwa miaka mingi, anakuondolea aibu ambayo imekuandama kwa siku nyingi. Leo nimekuja kunena nikiwa nabii wa Bwana kwenye madhabahu hii ya kwamba wewe ambaye umelia kwa miaka Mingi, na Bwana Yesu akukumbuke kwenye kesha usiku wa leo na akupanguze machozi. Wewe ambaye umeandamwa na aibu ya miaka nyingi, nasema Bwana ambaye amemkumbuka Raheli akuondolea aibu yako leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna Mungu ambaye anaweza kukumbuka. Kuna Mungu ambaye anaweza kukukumbuka. Anakuhesabia mema wakati watu wanapokuhesabia mabaya, wanapokupangia vile watakavyokuangusha. Sio hivyo Mungu anavyopanga. Yeye Mungu anapanga vile utakavyoinuka. Yeye Mungu anapanga vile utakavyoheshimiwa. Yeye Mungu anapanga vile utakavyosikika. Yeye Mungu anapanga vile utakavyofanikiwa. Mipango ya Mungu kwetu ni mipango mema. Sema haleluya. Leo Bwana amekuja kwa sababu ya kukumbuka maisha ya mtu ambaye anateseka katika jina la Yesu. Leo nimekuja kunena kama nabii wa Bwana ya kwamba Bwana amesikia kilio chako. Yule Mungu ambaye Raheli alimlilia na akamsikia, huyo ndio Mungu tunamtumikia leo. Mungu wa wakati wa Noa ambaye aliangamiza watu kwa maji, lakini baadaye akawajaza watu tena kwenye nchi. Maana yake Mungu amewakumbuka wanadamu. Naomba Yesu makofi mazuri sana katika jina la Yesu. Katika mkutano wa usiku wa leo ninasema Bwana kuondolea aibu. Leo nimekuja kusema na Bwana kupanguze machozi yako katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. We have a mighty God. Tuko na Mungu mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kukumbuka mateso yako. Anaweza kukukumbuka kwa majira ya ugumu. Naomba tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo nikwambie, mtu anaweza kukosa kukukumbuka. Mwanadamu anaweza kukosa kukumbuka. Yule ambaye mmezaliwa pamoja anaweza kukusahau. Wale ambaye mnafanya kazi pamoja anaweza kukusahau. Hata mume wako anaweza kukusahau. Hata mke wako anaweza kukusahau. Watoto uliowazaa wanaweza kukusahau. Lakini leo nimekuja kusema hao watu wanaweza kukusahau, lakini Mungu ambao umekuja kukesha kwake hawezi kukusahau. Anakubeba kwenye mpango wake, anakubeba kwenye mawazo yake. Yeye Mungu hawezi kukusahau. Naomba upigie Yesu makofi mazuri. Wewe sio wa kwanza, mwambie mwenzako, wewe sio wa kwanza kusahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kukusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Walio kwenye mamlaka wanaweza kukusahau. Wale ambao wameajiriwa wako kwenye viti vya juu, unapeleka makaratasi za basari, wanakuambia ngojea kidogo, lakini katika ile harakati ya pilika pilika zao za maisha na utajiri na mamlaka walio nayo, wanaweza kukusahau. Waliokuajiri, waliokupatia matumaini ya kuajiriwa kwenye maofisi, umepeleka makaratasi ya masomo uliyosoma, wanaweza kukusahau. Wanaweza kusahau ahadi walizoziweka kwako. Lakini huyu Mungu ambaye tunamtumikia usiku kucha, tunamtumikia kila wakati, tunapanda milimani kumtafuta, hawezi kukusahau. Alimradi unamwamini, alimradi unamtumainia, yeye Mungu hawezi kutusahau. Walio kwenye mamlaka wanaweza kutusahau, lakini Mungu wa majeshi, Jehova Mungu aliye pamoja nasi, hawezi kutusahau. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, Mungu hawezi kukusahau. Naomba upigie Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo nikupe neno la matumaini ya kwamba Mungu sio binadamu, hivyo hawezi kusahau. Wanadamu wanaweza kusahau, lakini Mungu sio binadamu, hawezi kusahau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mara ngapi umezunguka kwenye hiki Kimana kutafuta kazi? Unaambiwa uandike application letter, unapeleka mara nyingi sana. Nakumbuka miaka ambayo nimemaliza shule, nikazunguka karibu hizi mashule zote za Loitoktok sub county kutafuta kazi, naambiwa ngojea.
Na ngojea mpaka ninaenda Marurani kule kwetu kulima nyanya. Msomi anaenda shambani kulima. Mpaka hiyo kitu kanisababisha niajiriwe kazi ya bar. Kwa sababu maisha yamekuwa magumu, nina mahitaji na sina kazi. Hata kama nimesoma nikaajiriwa kuwa attendant wa bar. Asubuhi na mapema naamka kuhesabu machupa ya pombe ni ngapi iliuzwa na ni ngapi haikuuzwa. Ikiisha naambiwa enda Tanzania kwa depot ya pombe, enda ulete. Mimi ni mtoto wa Mungu lakini nateseka. Lakini bado sikukata tamaa. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nilifuatwa tu nyumbani, nikaambiwa kuna uhitaji wa ualimu hapa na wewe utakuwa mmoja wa walimu wetu, tunaomba ukuje. Nilipofika yule ambaye alikuwa anasomesha akatoroka mwenyewe bila kufukuzwa. Mimi nikaingia position ya kuwa deputy head teacher na yeye ameenda zake. Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo Mungu anakumbukaga watu. Bila kutafuta kazi. Amen. Wale watu usiokuwa na ushirika na wao, hauna uhusiano na wao, Mungu anawaleta ili wafanyike kuwa ngazi ya wewe kupanda. Naomba tupige Yesu makofi mazuri sana. Amen. Na hivyo ndivyo Mungu anakumbukaga watu. Katika hiyo harakati ya pilika pilika za huduma, akaniletea wa Korea kutoka South Korea, akasema mchungaji, nataka usome, enda shule. Amen. Niko karibu kugraduate na sijui school fees yangu inalipangwa aje. Hivyo ndivyo Mungu anafanyaga kazi. Amen. Akawatuma akasema kuna mchungaji hapa anateseka sana, ana rent manyumba ya kuabudia Mungu, akajenga nyumba. Amen. Na Jumapili iliyopita walikuwa kwangu wanasema, mchungaji, ni kama umekaa kwa kanisa ya mabati miaka mingi. Mwaka huu tarehe mwezi wa 6 tunajenga permanent. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anakumbukaga watu. Anawatuma watu kutoka mbali ambao watafanyika kuwa ngazi ya wewe kupanda. Bwana asifiwe. Haijalishi wamekuonea na wamekupitisha kwenye hali ngumu ya maisha namna gani, alimradi unamtumikia kwa uaminifu, alimradi unamfanyia kazi kwa kweli, kama vile neno la Bwana lilikuwa linatuambia neno la kwanza ya kwamba waabudu halisi wamwabudu Mungu katika roho na katika nini? Katika kweli. Maana Mungu anawatafuta watu kama hao wapate kufanya nini? Haleluya. Mungu anawakumbuka watu ambao wanamtumikia katika roho na katika kweli. Bwana asifiwe. Raheli hakukumbukwa tu kwa urahisi, kuna gharama alizolipa ili Mungu aweze kumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana akukumbuke, ni lazima mpendwa uliye hapa ulipe gharama ya kukesha kukuche. Amen. Usingizi ni mtamu. Mwambie mwenzako usingizi ni mtamu. Kitanda ya 6x6. Oh, mattress ya high density watu wanalalia. Lakini unasema mimi wacha nikae mpaka kukuche jamani. Na kesho umeajiriwa unafaa kwenda saa 2 kazini. Kwa hiyo hakuna muda wa kulala. Lakini kwa sababu unataka Bwana akumbuke maisha yako, umeamua kuja kukesha. Na mimi leo nimekuja kutangaza chini ya mbingu iliyofunguka, kukesha kwako haitakuwa bure. Bwana atakukumbukia leo katika jina la Yesu. Kama unaamini pamoja nami sema haleluya. Hapo pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipe gharama. Mwambie mwenzako lazima ulipe gharama. Penina akamtesa mke mwenzake alikuwa anaitwa Hana, akapitia kwenye hali nyingi, lakini Biblia inasema Hana akajua siri ya kukumbukwa na Mungu. Akapitia kwenye hali nyingi, akaonewa na yule mwanamke mwenzake, lakini Biblia inasema Hana hakukata tamaa, aliendelea kuomba, akaomba mpaka majibu haikuji. Haikuji. Amen. Anga ni ngumu, egola waingange ni ngumu. Hakuna kitu naenda, unaomba mpaka sauti inaisha, lakini hakuna kukata tamaa. Mwambie mwenzako hakuna kuchoka. Naomba upige Yesu makofi mazuri. Wale ambao wanataka kukumbukwa na Mungu hawapaswi kuchoka, hawapaswi kukata tamaa, hawapaswi kuacha kuomba, kwa sababu katika kuomba kwako Biblia inasema ombeni bila kukoma. Utakapoendelea kuomba Hapo ndipo Mungu anatokea na kuleta jawabu katika mahitaji yako. Sema haleluya. Hapo pigia Yesu makofi mazuri. Hana akaomba mpaka akaambiwa na mume wake, wewe mwanamke siku hizi ni kama unakunywa mvinyo kupitisha kiasi. Ni kama siku hizi unalewa. Lakini akamwambia, Bwana wangu sijalewa, lakini ninajaribu kumimina moyo wangu, najaribu kumimina moyo wangu kwa Bwana, angalau nione kama Mungu atasikia maombi yangu, angalau Mungu ataona machungu ninayopitia kwenye moyo. Na Biblia inasema akaambia mwanamke, enda kwa amani, Mungu amesikia maombi yako. Na kama akaambiwa enda, maana Bwana leo amesikia maombi yako. Si Mungu leo asikie maombi yako kama Hana? Si Mungu leo asikie tu maombi yako na alete jawabu la hilo hitaji ambalo limekufanya kuja kwenye nyumba ya Bwana. Na mpigie Yesu makofi mazuri. Na Biblia inasema kwa sababu ya maneno ya kuhani, Biblia inasema na Hana akajaliwa mtoto wa kiume Samueli hata akiwa katika umri wa uzeeni. Haijalishi ni umri gani ulipo, alimradi umemwaminia Bwana maisha yako, atakapokukumbuka anabadilisha historia, anabadilisha mapito, anabadilisha hali, anakuondolea yale madhara ambayo umeyapitia kwa miaka mingi, analeta jawabu kwenye maisha yako, na kile kitakachokuwa kwenye maisha yako ni ushuhuda ya matendo ya Mungu aliyofanya katika maisha yako. Na Biblia inasema na Hana akatoka kwenye chumba cha maombi akiwa na wimbo mpya kwenye kinywa chake, akamwambia Mungu, na Bwana umeinua pembe ya, oh haleluya, na Bwana umeinua pembe yangu, akasema nitakutukuza, na kwa sababu umenipea hii nitapeleka kutumikie kwenye nyumba yako, ili Bwana siku zote usiwahi kunisahau, unikumbukie jambo hili. Naomba pigie Yesu makofi mazuri. Ni jambo gani hili ambalo limekutesa kwa miaka mingi? Leo nimekuja kusema kuna Mungu wa Hana ambaye anaweza kukukumbuka, anaweza kukumbuka mahitaji yako, anaweza kukumbuka mapito unayopitia, anaweza kukumbuka. Yesu anasema mimi ndiye yule jana, leo na hata milele, sijawahi kubadilika. Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye amekuwa pamoja na wao mpaka ukamilifu wa kazi. Biblia inasema na Enoch akatembea na Mungu kwa uaminifu kwa miaka mingi, akatembea na Mungu miaka 300 hajaoa. Baada ya miaka 300 akapewa watoto. Baada ya kupewa watoto akaishi miaka 564 akiwa bado na mwaminifu wa Mungu. Alipokufa alikufa bado akiwa na Mungu kwenye maisha yake, maana alitembea na Bwana kwa uaminifu. Wapendwa, tukitembea na Bwana kwa uaminifu mpaka kifo chetu, Mungu anakaa ndani yetu. Amen. Si Bwana akupe neema ya kutembea na yeye kama Enoko. Ama upigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Kuna Mungu ambaye anaweza kukumbuka kanisa la New Beginning Kimana katika mwaka huu wa 2024 katika jina la Yesu. Mahitaji ya nyumba hii tunainenea mbingu naye achilia baraka, iachilie mvua ya baraka kwenye haya madhabahu katika jina la Yesu. Na upigie Yesu makofi mazuri. Hatujakuja kukesha kwa bahati mbaya, tumekuja kwa sababu Bwana ametutuma na neno, ametutuma na ujumbe, ametutuma na neno la kinabii, na leo tumekuja kuachilia hilo neno la kinabii. Wewe ambao umepitia kwenye hali ngumu kwa miaka mingi, mwaka huu ni wako wa kukumbuka, mwaka huu ni wakati wako wa kujibiwa, ni mwaka wako wa kupanguzwa machozi, ni mwaka wako wa kuheshimiwa, ni mwaka wako wa milango iliyofungika kufunguka. Nasema ni mwaka wako. Sema haleluya. Amepigia Yesu makofi. Sijui kama kuna watu wa kukasirika katika ulimwengu wa kiroho hapa. Naomba ushangilie Yesu kwa makofi mazuri. Wanadamu wanaweza kukusahau, lakini Mungu ambaye tunamtumikia hawezi kutusahau. Never. Amen. Joshua, unakumbuka tukiambua mangai yenu mnakuja kusalisha wasichana wa watu. Na mimi nataka kwenda kuhubiri hiyo kanisa. Sawa. Amen. Yaani mimi ninapanga kesha zaidi ya vijana 300 wanaenda kwa kanisa kama hili kesha, alafu ninaambiwa sihubiri ati kwa sababu nilikuja.
Nataka kwenda hapo. Lakini Mungu hajatusahau. Naomba tupigie Yesu makofi mazuri. Mungu hajatusahau. That is the reason why today we are preaching the gospel of Jesus Christ in and out of seasons. Tunamtumikia Bwana kwa majira yote. Naomba tupigie Yesu makofi mazuri. Wakati utakapomtumikia kwa uaminifu, yeye anaonekana. Hata mkizima microphone bado nitahubiri. Naomba tupigie Yesu makofi mazuri sana. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. One,
Naomba tupigie hao watumishi wa Bwana makofi mazuri.
Praise the name of the Lord.
1 2, hallelujah. Naomba tupigie tena Bwana Yesu
makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanadamu anaweza
akakusahau. Anaweza
akaweka ahadi na akakosa kutimiza. Bwana asifiwe. Anaweza kuweka ahadi na akose kufanya nini? Akose kutimiza.
Ni wangapi wameahidiwa? Wewe nichague tu. Nikiingia miaka 5 nakwambia nitabadilisha, nitaweka barabara, nitawatengeneza, hata naweza waambia nitawabeba na ndege wote. Lakini ngoja wakalie kiti. Haukumbuki, hamuonani, wanaenda kule Karen. Amen. Wanaenda anakaa huko wanatusahau. Amen. Wanarudi tena wakiona miezi. Oh, sijaingia siasa. Naomba tupige Yesu makofi mazuri. Nahubiri injili. Nilikuwa natoa mfano. Bwana asifiwe. Ni wangapi wameahidiwa? Ni wangapi wamekwambia nitafanya? Hawafanyi, maana ni wanadamu. Sio kwa ubaya, ni wanadamu. Wanaweza kubadilika. Wanaweza kusahau. Amen. Wanaweza. Ni familia ngapi wameoana wakipendana? On the process, kumbe upendo ilikuwa ya kusahaulika. Saa hii hata hawajuani, wakifikana kwa mkutano hawajuani, na walijifunika blanketi moja. Amen. Watu wanaweza kukusahau. Yesu Bwana asifiwe. Wanadamu wanaweza kukusahau. Wamekupatia a lot of expectation, lakini hakuna. Lakini naomba leo nikupatie neno la matumaini na la kinabii na ujumbe ambalo Mungu ameliweka kwa moyo wangu kwenye mkesha usiku wa leo, ya kwamba hao ni wanadamu, wanaweza kusahau na wanaweza kubadilika. Lakini yule Mungu ambaye umekuja kukesha kwake leo na kupatia uhakikisho bila mashaka ya kwamba ni Mungu ambaye hawezi kusahau mahitaji yako. Biblia inasema amenichora kwenye vitanga vya mikono yake. Anaelewa hitaji lako. Ndio maana nawaambia kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 18, anawaambia ubali wa mngojao Bwana watavikwa nguvu mpya ya kupaa kwa mabawa kama tai. Na anawaambia vijana wanaweza, vijana wazee, waume vijana wanaweza kutembea, wakimbie na wachoke. Na vijana wanaweza kutembea maili mingi na wachoke. Lakini anasema lakini wale watakao mngojea Mungu wao, anasema watavikwa nguvu mpya ya kupaa juu kwa mabawa kama. Maombi yangu kwenye kesha ya leo, vile ulivyongojea mpaka kesha ikamilike, Bwana akuvike nguvu mpya ya kuvuka mwaka wa 2024 na miaka mingine na mwezi wa 4 na kupokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Akuvike nguvu ya kuweza
kupokea mahitaji ya moyo wako katika jina la Yesu. Naomba upigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haijalishi umeomba siku ngapi na umeshughulika namna gani na miaka ngapi, lakini mradi umemtumainia Mungu, umemtafuta Mungu kwa mlima, wengine wameenda milimani, wamefunga, wengine wametoa sadaka, wanataka kukumbukwa.
Wengine wamejaribu kutenda matendo mema kwa watu wengine kama Dorkasi, lakini bado hawakumbukwi. Haleluya. Wengine wanajaribu kutoa fungu zao na sadaka kama Kornelio, wanasema Mungu amekumbuka maombi yangu, lakini bado neema ya Kornelio haijashuka. Wamejaribu kufanya mambo mengi, umeenda mpaka kwa kina Ezekiel. Najua kuna washirika wa Ezekiel wako hapa sasa hivi. Wanaweka kwa TV, sadaka zao ni kwa Ezekiel, lakini pastor wa New Beginning Jumapili ndiye analetewa mahitaji. Pastor niombe, nasikia kichwa inaniuma. Lakini sadaka na fungu la 10 na matoleo ni unalipa na pedi kwa TV. Siku moja nikiwa door to door, nahubiri door to door, alafu nikaingia kwa nyumba. Alafu ilikuwa inafika masaa ya jioni. Unajua kule Mombasa nilikuwa nahubiri Kilifi. Kule Kilifi ikifika masaa ya jioni ndio watu wanarudi nyumbani. Amen. So tulikuwa tunaambiwa endeni mhubiri evangelism ya door to door masaa za jioni. So tukaenda kwa nyumba moja, tukakuta mama amekuja, tukakaribishwa vizuri, ni muamini, lakini hana kanisa. Ana nini? Amalizia. Ana nini? Hana kanisa. Amefungua TV, amekodolea TV macho yote. Nafikiri mpaka sufuria inataka kuungua kwa sababu anaangalia TV. Namwambia sadaka zako na dhabihu zako unatoanga wapi? Akaniambia hapa. Naona huyu ndio mchungaji wangu. Mama, si ubadilishe at least uangalie taarifa. Anasema hapana. Ukitaka kukosana na mimi badilisha washirika wa wale watu manabii kwenye TV. Lakini mashida na ugumu na matatizo utakayopitia mnawaleta kwa walio karibu. Naomba leo nikwambie, badilisha mienendo yako ili Mungu akukumbuke. Pastor ameanza kuleta injili gani? Naomba upige Yesu makofi mazuri. Hiyo ni injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kuna mambo ambayo Mungu anaweza kukukumbukia nayo. Kuna huyu ndugu anaitwa Samson. Biblia inasema
Na Samsoni ijapokuwa alimwasi Mungu
na amefanya matendo mabaya kinyume na Mungu kwa sababu alikaidi maneno aliyotoa Mungu kwa ajili ya maisha yake, akayafanya kulingana na mawazo yake. Biblia inasema na ndio maana nywele zake zikanyolewa na macho yake Samsoni kung'olewa. Biblia inasema akaomba Mungu kwa unyenyekevu, akamwambia, "Ee Mungu, mara hii ninaomba tu nipe na mara nyingine ya pili unirejeshee japo nywele na nguvu kidogo niweze kulipiza kisasi kwa Wafilisti." Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwa sababu
Mungu ni mwaminifu,
akaachilia neema ya ukumbusho,
akamkumbuka Samsoni,
akamrejeshea
nguvu zake, na ndiyo maana Samsoni akaleta ushindi kwa taifa
na la Israeli, kwa sababu ijapokuwa umeenda kinyume na Bwana, utakapomrudia naye Mungu atawarudia. Bwana asifiwe. Tutakapomrudia Mungu kwa unyenyekevu, Mungu wa mbinguni anaturudia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ambazo Mungu anakumbuka. Mungu anakumbuka matendo ambayo mtu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu ambaye Biblia inasema anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa ni mtenda mambo mema na alimfanyia Mungu kazi kwa uaminifu wake. Ijapokuwa pia kuna mambo ambayo aliyafanya kinyume na Mungu, maana aliyatumia vyombo vya hekalu la Mungu vibaya. Unaposoma kwenye kitabu cha Wafalme, utapata historia ya Hezekia. Aliwaleta wageni ambao Mungu aliwaambia wasiletwe kutumia vyombo vya hekalu la Mungu. Ijapokuwa alivunja sheria hiyo ya Mungu, Biblia inasema lakini kuna matendo ambayo hayangeweza kusahaulika mbele za Bwana. Na Biblia inasema
wakati Mungu alipotumana ujumbe
kupitia Isaia
ya kwamba mwambie Hezekia
atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa wala hataishi.
Akageuka ukutani akamkumbusha
Mungu akamwambia, naomba Bwana ujapo ukumbuke matendo mema Aliyofanya, na kwa sababu ya matendo yake Mungu akamkumbuka Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutakapofanya mema kwa watu tunakumbukwa. Ndio maana Biblia inasema usichoke katika kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake. Wakati wa kuvuna ni wakati ambapo wewe utajipata ukiwa unahitaji na unataka kusaidiwa. Hapo ndipo ukumbusho
wa matendo yako itakapotokea. Hapo ndipo
msaada wako utakapotokea. Na leo nikwambie wewe ambaye umekuwa ukitenda mema na hujakumbukwa, nasema kwenye kesha
ya usiku wa leo, Bwana Yesu
akukumbukie naye katika jina la Yesu.
Naomba upigie Yesu makofi mazuri
katika jina la Yesu. Kuna Mungu ambaye anakumbuka matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia anakumbuka maombi ya uaminifu. Kornelio alimuomba Mungu kwa uaminifu na Mungu akakumbuka maombi yake. Nasema kama vile Mungu alivyokumbuka maombi ya Kornelio, akumbuke maombi yako leo. Akumbuke maombi yako leo. Mtu aseme amen. Nasema Mungu akumbuke maombi yako leo katika jina la Yesu. Unapoangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari wa 4 utapata historia hiyo ya kwamba Mungu akakumbuka maombi ya mtumishi wake Kornelio kwa sababu aliomba na kwa sababu alitoa sadaka. Jambo lingine la tatu la mwisho ambalo Mungu anakumbuka, ambayo Mungu anaweka kwenye kumbukumbu, ni kitu kinaitwa dhabihu zetu. Anakumbuka sadaka. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anatii ni watu ni sadaka tutakazomtolea kwa uaminifu. Kornelio alimuomba Bwana pamoja pia na kumtolea sadaka. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akamkumbuka Kornelio pamoja na nyumba yake, pamoja na vitu vyake. Mungu akamkumbuka kwa sababu ya matoleo, kwa sababu ya maombi. Leo tumekuja kukesha na kuomba ili Bwana atukumbuke. Hivyo basi
maombi yangu kama nabii wa Bwana siku ya leo
ni kwamba Bwana wa majeshi,
kama vile tumekuja kuomba na kukesha, Bwana
wa mbinguni akumbuke maombi haya, akumbuke kesha hii, akumbuke matoleo yako, akumbuke dhabihu zote ambazo umekuwa ukizitoa kwenye haya madhabahu, umekuwa ukizitoa kwenye mikutano, umekuwa ukizitoa kwa ajili ya maisha
ya wengine. Nasema kwa sababu ya hiyo,
na Mungu wa mbinguni akukumbuke hata wewe leo katika jina la Yesu.
Maombi ambayo umekuwa ukiomba milimani,
umekuwa ukiomba, umefunga safari, umeenda kwenye mahali pa maombezi ili kutafuta msaada wa Bwana. Nasema Bwana akumbuke maombi yako leo. Hayo maombi uliyoomba kwa muda mrefu, Bwana alete jawabu la maisha yako usiku wa leo katika jina la Yesu. Naomba sisi wote tusimame kwa miguu yetu. Hata nikihubiri mpaka kesho, sio syllabus, sio lazima tumalize, sio syllabus, hakuna mitihani itafanywa, hapana, sio syllabus. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Hiyo siku nyingine mahali imebaki tutaendelea, lakini nataka leo niseme Bwana amenituma kwenye haya madhabahu nikuletee ujumbe huu wa kinabii ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa sababu ya kumkumbuka, kwa sababu ya kumkumbuka. Nasema Mungu akukumbuke leo, akumbuke mahitaji yako yote. Inua mikono yako juu mahali ulipo, inua mikono yako mahali popote ulipo. Wewe ambao unasema Bwana, naomba usiku leo unikumbuke. Kuna jambo ambalo nimefanya na nimekaa kwa muda, Bwana, sijaweza kupokea jawabu langu. Nimekufanyia kazi lakini sijawahi kupokea jawabu la kazi ambayo nimekuwa nikifanya kwa madhabahu yako. Naomba usiku leo Bwana unikumbukie jambo hili. Just raise up your hand. Alafu anza kumkumbusha Bwana, anza kumkumbusha Mungu mambo ambayo umekuwa ukimfanyia. Anza kumkumbusha, mwambie Bwana, kwa sababu ya hili naomba unikumbukie, kwa sababu ya hili kesho
naomba Bwana unikumbuke,
kwa sababu ya sadaka ambazo nimekuwa nikikutolea, naomba Bwana unikumbukie naye katika jina la Yesu.
Just raise up your hand. Alafu
mtukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mtukuze Bwana mpendwa, mwitishe Mwitishe Bwana, mwitishe Bwana majibu ya maombi yako.
Bwana haja ya moyo wako.
Mwambie Yesu,
leo niko hapa, ninakuhitaji.
Mwambie Yesu,
niko hapa, ninakuhitaji.
Mwambie Yesu,
niko hapa, nifikie. Mwambie
Yesu, niko hapa, nahitaji msaada wako.
Give you all the glory. We worship your holy name. Maombi haya wewe wajua,